NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Mkutano wa tano katika nchi za Afrika Mashariki. Tumeshafanya mikutano kama hii minne katika nchi zingine ikiwemo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na sasa inafanyika Tanzania na tutakwenda South Sudan mwakani. Lakini lengo kubwa ni kuelimishana. Ni kweli taka zinakuwa kwa sababu kwanza sisi kama nchi maskini tunaanza kupata uwezo. Zamani wakati sisi tunakuwa, nyumba kuwa na friji ilikuwa ni jambo la ajabu, lakini sasa hivi kila nyumba ina friji. Simu, kila mtu ana simu moja, mbili au tatu. Kwa hiyo kukua kwa maendeleo yetu na kukua kwa teknolojia inatufanya hizi taka ziwe nyingi zaidi, si kosa la mtu yeyote. Lakini tunachotakiwa sasa, tunajua taka zinakuja, tunafanya nini ili kupambana nazo? Kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri, kuna mikataba mbalimbali kwanza ya kimataifa ya jinsi gani ya kucontrol hizi taka. Lakini sisi kama Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia taasisi ya mawasiliano tumekuja na mkakati wa miaka 5 wa kupunguza taka. Moja ya mambo ni kuangalia jinsi gani tunawashirikisha kwanza wanaozalisha hizi bidhaa, makampuni yanayozalisha bidhaa za kielektroniki ambavyo vifaa vyake vinakwenda kuwa ni taka, wanashiriki vipi? Kwa hiyo nchi zetu ziko katika hatua mbalimbali kutengeneza miongozo ya kitu kinachoitwa EPR, Extended Producer Responsibility, majukumu maalum kwa watu wanaozalisha. Hiyo moja. Mbili, tunaendelea tena na swala la kutoa taarifa kwa wananchi. Nchi zetu zote sasa hivi zina kamati ya taka za elektroniki. Tanzania bahati nzuri ipo, ambayo inasimamiwa na viongozi kutoka ofisi ya Vice President Office, na washirikisha watu wa NEMC na watu wa TCRA pamoja na mambo mengine. Majukumu yao ni kutoa elimu kwa Watanzania nini cha kufanya kuhusu taka za kielektroniki. Lakini lingine la msingi ni sisi wananchi wa kawaida kuelewa kwamba taka za elektroniki si vizuri kukaa nazo, kwa sababu wengine wana vitu nyumbani kwao, wanajua kwamba havifanyi tena kazi, lakini hawataki kwenda kuzitupa, wanaamini vina thamani fulani. Sisi tunawashauri wananchi kupitia kwenye mikutano yetu hii kwamba sasa kama una kitu cha elektroniki ambacho hakifanyi kazi, basi kipeleke sehemu sahihi. Na bahati nzuri tuna watu mbalimbali ambao wanakusanya taka za elektroniki. Tuna kampuni zinazochakata taka za elektroniki katika nchi zote za Afrika Mashariki na hapa Tanzania zipo. Kwa hiyo ushauri wetu kwa wananchi sasa, kama unataka elektroniki ifikishe sehemu, ifikishe kwa taasisi hizi ambazo zinapita wakati mwingine mitaani kukusanya ili zikafanyiwe utaratibu.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.